Kosa ya kututakasa ila damu yake.
Pokea ukombozi na ng'oa roho ya wazimu kwa kijana mdogo. Loose in the mighty name of Jesus. Maroho yanayokutesa, out in the name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Pokea fahamu zako. Hakuna roho ya wazimu kwako. I set you free in Jesus' mighty name. Amen. Kijana amka. Amka. Mami ni mtoto wako. Amekuwa hivi kwa muda gani?
Tangu 2018.
2018.
Kama anaenda kugraduate, cheti zake ziko pale.
Ilikuwa ni mwaka wake wa mwisho.
Kama ameshamaliza. Alikuwa na graduate June.
Na nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Rusinga na mi naishi Nakuru.
Sasa hivyo ndivyo maisha yake iliharibikia hapo mpaka leo. Shetani si ni muongo. Mahali umeweka matumaini yako, hapo ndio mahali ambapo shetani anakuja anagonga. Anaitwa nani? Ha?
Okech. Glenn Okech.
Leno.
Glenn.
Len.
Yeah. Okech.
Hebu amka. Kijana amka. Msimamishe. Keti pale. Alikuwa anafanya vizuri kwa mtihani.
Sana.
Kijana, unajua hapa ni wapi?
Ndio.
Ni wapi?
New Life.
New Life. Unajua ni nini kilichofanyika mpaka ukawa umekorogeka?
Sijajua, sijajua.
Hujajua. Unatamani kurudi shule?
La.
Hautaki kurudi shule. Kazi.
Akakuwa hivi.
Kwa hivyo atakana uende kazi sasa.
Kazi, eh.
Kazi. Ulikuwa umeoa?
La.
Shukuru Mungu uko na mama anakupenda. Wengine huwa wanachoka, lakini mama amekubeba mpaka leo. I set you free na nimeregesha nyota yako. Aliyekufanyia kitendo hichi ifanyike kwa huyo mtu 3 times, mpaka itajulikana ya kwamba ulipona na huyo ndiye aliyekufanyia kitendo hicho. Pokea fahamu zako. Hata ukitoka hapa kwenda nyumbani, unaenda ukiwa na nyota mpya ndani yako, na utaleta furaha tena katika familia yako. You are free in Jesus' mighty name. Amen.
Tangu 2018 August mpaka last week hiyo ya ndio wao huyo wa university
Ndio yule wa university alikuwa na shida ya akili tangu 2018 August
18. Nimejaribu yote.
mpaka juzi Pastor Sarah akiwa anaombea watu ndio akapona.
Amepona kabisa.
Leo amekuleta, alitulia.
Hata alitulia. Alikuwa anatembea tu usiku mpaka juzi akishikwa, nilikuja meza ya Bwana hiyo ingine. Sasa alikuwa anataka kupigwa na mob justice. Mwingine ndiye akamuokoa.
Ndugu yangu, unaendeleaje sasa?
Niko salama.
Uko salama?
Eh.
Maisha yako inanifurahisha sana.
Asante.
Asante. Holy Communion
Ibada ya meza ya Bwana
ni wakati ambapo tunapewa nguvu hata wale ambao hawana nguvu,
is the time when we are receiving power, even those who are without,
hata wale wasiojua kufunga na kuomba.
even those who don't know how to pray and fast.
Sote tunakutana hapa.
All of us are meeting here.
Mungu anatupa nguvu kupitia kwa damu na mwili wa mwanawe.
God is giving us power through the blood and the flesh of his Son.
Hata yule ambaye hana nguvu.
Even the one that is powerless.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
From those hospital beds, I declare and decree healing, deliverance, healing, deliverance, healing, deliverance. Hakuna mtu anabaki kwenye vitanda. Aliye na wazimu apone, aliye na kansa apone. Ah!